Thank you, my sister. I call her my younger sister. Your Excellency, this girl, Mheshimiwa, before he came to contest here, she came to consult me. And one of her fears was, I will be leaked out in nomination. And then she wanted her contract to be renewed, and I have to make sure the contract to be renewed or contest, or she come and contest here. I told her to remain firm, and akasema kura yake itaibiwa. Nikamwambia wewe kuwa mwizi wa kura. Eh? Nikamwambia kama ni kuibiwa, wewe hiyo nomination enda kwa nguvu na uchukue na utapata hiyo kiti. And true to the word, she came here and managed to get a seat. And we have been working very well with her. And I'm glad with Kamau also. Kamau, my friend, who is also your friend for a long time, we consult also a lot with Kamau. And one of the things I want to say here, Baba, is that you don't leave the people you started with in our community. You started with Kamau and Mumbi Ngaru. Those two, you have not left them. Mmoja unamwambia mjumbe na yule mwingine kansela na yule mwingine hii. Na tunajua vile vile ukiwa kwa serikali hata Kamau hatapotelea, hata Kamau atakuwa mahali. I want to say this to, and here before I go to the bishop, I have friends. Mama Betty, come here. This lady has been campaigning for me in Nairobi. Not that his vote has been in Nairobi. Wapi Mama Dan? Is Mama Dan around here? Kuja hapa Mama Dan. These two are sisters and they have been backbone of my politics in Nairobi. Huyu alikuwa anakuja kufanya kura lakini Nairobi. Lakini vote for this one has been my vote from the time of 78 when I became a councillor. Muthoni was a young girl and she has voted for me all through. Niguo Muthoni. So you can imagine I have very genuine people. You are both Muthonis, by the way. You are, can you clap for these people? Married by brothers.
Yes.
Yeah, by brothers. You can imagine. And we get on very well with them. And even young Betty, I know her very well. Asanteni sana, mketi chini. I just wanted to say that you people have worked for me for a long time. Bishop.
Yes, Mheshimiwa.
I wish this country, for once, those who say they are bishop or reverend, they can be like you, Bishop. I wish this country can go a long way if you can be able to, the way you have spoken, you have said the naked truth. You have said the naked truth, which some of the bishops, because of what they get from politicians, they are unable. They are unable to say what you have said. Those who know the history of Maina Kamanda, even at one time, I come from Kiriaini in Mathioya myself. That's why I born. And at one time, me, I never supported Matiba. I was a Kibaki person. That's how Maina Kamanda work. And when we were to bring Kibaki in Murang'a, it was a battle that in Murang'a people, they don't want to hear Matiba, Kibaki. And at the end of the day, we came with Kibaki, Mukuyu, tukapata vita huko, na tukapita, na eventually we turned Murang'a to be a democratic party zone. Tukazunguka na Kibaki mpaka wajumbe wale walichaguliwa wakati hiyo wakawa ni wa Democratic Party. What I want to say is, we are not that naive when you see us supporting huyu. I will not call him an old man. I'll call him a young and an old man. He is both. Vile huyu mzee anakimbia, hata I saw him the other day kwa nini? Kwa hii mambo ya nini ya watu wakikimbia.
I saw Your Excellency vile ulikimbia wewe mwenyewe. Huyu ni kijana, ni miaka tu tuna hesabu yake, but his mind here is for a young person. I want to come to the bishop. Bishop, why I have to respect this church and I have to come here. I didn't know, Mama Betty, this is your church and you are my friend. I'll have to come here. I have gone to Muthoni's church. Muthoni, we have come and done something to that church with the help of our mheshimiwa here. Ni lazima nitakuja hapa uniambie kama ni kiti moja nitanunua ya kanisa, kwa sababu mimi sijaona bishop ambaye anaweza kusema ukweli ambao wengine wanashindwa. Some bishop knows very well that watoto wetu, ciana citũ cioragĩirwo kanitha-inĩ teno ciana na ũrĩa watua kũrutwo mwana wa mĩaka 4 agĩcokio kanitha-inĩ acinĩrwo kuo, agĩcokio kanitha-inĩ ahere kũ. Na hapa bado tunasema hapa kuna shida, hapa kuna shida, huyu kuna shida. No cio niwe turauga ati kĩrĩma rĩ, kĩrĩma nĩkĩo kĩmwĩtĩkĩrĩte. Mi nataka kuomba nyinyi wazee ambao muko hapa na bishop uendelee namna hiyo. Andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo, nĩguo? Andũ moraga nĩ kwaga kĩ? Andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Mũndũ wĩ haha ũkĩrĩtie mĩaka 40 na 50, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ bũrũri wa Kenya kũrĩa umĩte. History ĩrĩa wauga Bishop, kama hatuna historia ya mtu, mnachagua mtu tu na muna historia yake, nchi hii yetu mtakuja kujipata kwa shinda ile mna hamujaona. Ni lazima musome historia, mtu ametoka wapi, amesoma, amekuja ni wapi, amepata nini, ameingia wapi, ameua watu gapi, ameiba wapi. Hii mambo yote mjue. You don't be carried. Mnabebwa ati sisi Wakikuyu. Nani alisema ati Wakikuyu tumebebwa? Gachagua namsikianga akisema ati Wakikuyu wote wako. Wacha nimwambie, atakuja kustuka. Hawa Wakikuyu hawa, they will turn 99 degrees. Hawa. Hawa. Wewe sema namna hiyo, unajua watu watakuja kujua maneno yote. Na wakikuja wale wanajua, wanasema wanajua maneno, sisi tunamfuata huyu mzee kwa sababu tunajua ile kitu ambayo iko hapa. Tunajua huyu mzee amelete amani nchi yetu. Na yeye vita yake sio vita kubwa na Wakikuyu. Vita yake ni kwa sababu alisimama na Uhuru, ni kwa sababu alisimama na Kibaki, kana kũrĩ na thĩna ũngĩ? No oragĩte, kũrĩ na thĩna ũngĩ? Ithe to kũrũgama arũgamĩte na andũ aitũ. Na ndagĩka ya mũico akiuga Kibaki tosha. Ithe nake akiuga Kenyatta the senior tosha. Jameni, hata kama sisi tumelogwa na mtu hiyo mrogi tutamwambia akwende kabisa. Sisi Wakikuyu si watu wajinga. Kwa hivyo tunawaomba nyinyi ambao wana historia ya Kenya hii, tafadhali mutigetikire rũrĩrĩ rwitũ rũre. Nĩ mwaigua? Atĩ mũtigetikire kĩ? Mũtigetikire bũrũri witũ ũre na ciana citũ ciũre. Ithuĩ ciana icio nĩ njũĩ itirĩ na history. Na nĩ wega anake arĩa anini ndĩrona haha mararũgama mena history. Inyuĩ Ngai ateithĩtie mũkamenya, thomithiai acio angĩ history ya bũrũri, mũkamenya bũrũri ũyũ rĩ umĩte ha. Tũrĩgĩtongorio nĩ mũndũ wĩra wake nĩ gũtũnina na gũtũiya, tũcoke tũkage tugage haleluya. Ai. Na gũtuĩke atĩ ũcio rĩu nĩwe tũrauga nĩ sawa sawa. Jameni, ni lazima tutazunguka kuwaeleza watu.
Na sio kwa sababu ya viti. Hata tukitupa viti yetu na tuambie watu ukweli, ona Kimathi nĩ makĩrĩrĩire itĩ icio magũranagira bũrũri. Ithuĩ twĩ mbara rĩu ta Mau Mau, twenda gũthira tukĩmwĩra ũhoro wa matũthi, no ciana citũ itikanathire, no ciana citũ itigeke atĩa, ciana citũ itikanathire. Nĩkĩo muonaga mũthuri ta niĩ ngĩthiũrũrũka, mwĩciragia nĩ kũgũrũka ngũrũkĩte? Hai, mwĩciragia mũtwe wakwa ti mwega? Nĩ kũgeria kwĩra ciana ici mũmenyage na mũthome history ya bũrũri ũrĩa hana, na musomeshe nyinyi wazee, vile Bishop umesema, Mama Betty, wokurukirwo he andu kirira, he andu kirira, na tutawapa hiyo maneno na watasikia. Na dakika ya mwisho, wacha niwaambie, for now, hata mliona Kiambaa tulienda nusu nusu, ni kweli? Na tutire turambĩrĩria campaign, ĩtwambĩrĩria tũrathire nuthu nuthu na tuthiĩte campaign, na mũthuri ũyũ ndarĩ handũ athiĩte campaign. Tukianza campaign hapa Central hapa, watu watageuka, na huyo mtu anafikiri Central ni yake, atakuja kuanga, lakini anasemanga ni augaga ndangĩhoka andũ a Central, ni augaga arĩ na kũrĩa kwao rĩ, augaga ti andũ a kwĩho, ti andũ a kwĩhokwo. Kwa hivyo mkituona tuko hapa tunaungana na mzee huyu, ni kwa sababu mimi ninaamini kwa akili yangu, wewe hata usunguke na upee watu mambo mengi, kama huyu mzee atasimama, hajasema anataka kiti. Wakati atasema anataka kiti, tutakimbia hapa mbio, na ninajua tutatoa kitu. Gato tikaruta kindu. Ngai wa muoyo amũrathime, na nĩndakena mũno, na nĩngũka Bishop wangenia ngũinũka kiumia kĩmwe. Kiumia kĩmwe rĩu ona mũtumia wakwa nĩagũthiĩ kũmenya ũmũthĩ ndĩ mũkenu.
Nĩ mwakena nĩ kwarĩrio nĩ.